Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji. Narudia, ni mimi hapa Mtume Meshak. Cha kwanza kama nilivyowaahidi, nimewaahidi quality, tuta boost quality hapa kwenye Mlima wa Ukweli. Mmesikia malalamiko yangu katika somo la karama ya kunena kwa lugha ya pili, au tuseme ogopa yeye anenaye kwa lugha. Nimegusia sana kuhusu gisi quality za watu wa kidunia ni nzuri sana kuliko sisi watu wa kiroho, ni nzuri sana kuliko sisi ambao tunahubiri neno la Mungu. Yaani ni jambo la kushangaza sana. Wanadamu wanasapoti sana, yani watu wa kidunia wanapata sapoti kubwa sana zaidi na sisi watu wa kiroho. Kuna watu ambao wamejitesa kwa ajili ya Injili, lakini wanapofikia tatizo fulani katika huduma zao, watu wote wanawakimbia. Hiyo ndiyo asili ya Ukristo. Lakini ninataka mubadilike, ndugu zangu wapendwa. Ninataka tubadilike kiujumla. Tusiwe watu wa hivyo. Tusiwe watu wasiokuwa na umoja. Tunapaswa tuelewe kitu kikubwa sana, kwa nini Mungu amewatumia wa mitume kwenye viwango vya juu sana. Wote amewatumia kwenye viwango vya juu. Hata wa Stefano. Stefano hakuwa ni mtume, anajua alikuwa ni shemasi kama sikosei. Lakini Mungu aliwatumia wote kwenye viwango vya juu, vya juu juu, ujasiri wa juu juu. Ni kwa sababu ule upendo na ule umoja. Kanisa leo halina upendo tena. Kanisa leo halina umoja. Kuna wachungaji wengi ambao wanaweka lalamiko sana, kwa nini watu hawatoi sadaka, watu hawatoi cha kumi, hivi na hivi. Wachungaji hao wana point, lakini vile vile tena hawana point. Nitawaambia kitu kikubwa sana cha kuelewa. Wakati mchungaji analisha neno la kuhimiza watu katika kweli, neno ambalo linashibisha watu tuseme, mchungaji huyo sio mpaka apeleke peleke malalamiko kwa watu. Tayari watu watakuwa wanaguswa. Tayari maneno hayo, neno la Mungu litakuwa tayari ndani yao, limeanza kuwasukuma kuendelezea huduma ya Mungu. Huduma ya Mungu inaendelezewa pia na watu. Mungu anaishi ndani yetu sisi, na sisi ndio ambayo tunasukuma Mungu ndani ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nilivyowaambia katika video ya kufungwa kwangu, nilikuwa ningali nafungwa na Roho Mtakatifu, alikuwa ananiweka kwanza kwenye film school. Ninajua kwenye quality ambayo utaiona hapa itakuwa tofauti sana na quality zingine. Na quality ambazo mtaendelea kuziona hapa kwenye Mlima wa Ukweli, quality zitaendelea kuwa bora na bora zaidi. Ni kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye sasa iko nyuma na quality ya Mlima wa Ukweli. Otrekasae. Ndiyo, quality haileti watu kwa Kristo, lakini quality inavutia watu kwenye video. Yaani quality inavutia watu kwanza. Mtu ambaye amerekodiwa kwenye kamera kawaida na mtu ambaye amerekodiwa kwenye huu masimu budogo budogo wa kufinya finya. Setreka Mandela. Ni video gani ndio ambayo itapata watu wengi? Mara nyingi itakuwa ni video ambayo imerekodiwa kwenye quality nzuri. Ni kuchukua kwanza interest ya mtu, alafu sasa mwishowe ndio Mungu atende kazi yake kupitia quality hiyo. Yaani mtu anaweza kuja tu, yani mtu awe na maswali, ni nani huyu mtumishi? Au ili somo linahusu nini? Lakini wakati mtu anakuja anakuta somo lote linachafuka. Watu wengi siku hizi hawana muda wa kuangalia somo za kuchafuka. Ma quality za kuchafuka. Watu wengi kama watu tuna update masimu, tuna update kwa simu kubwa, ni kwa sababu tunataka quality nzuri. Sasa Mungu pia anatumika na mazingira. Sasa kwenye mazingira ya quality nzuri, tutahakikisha quality yetu sisi watumishi wa Mungu pia ni quality nzuri sana. Ninawashukuru wale ambao mnaendelea kusaidia huduma hii. Eleweni ya kwamba kila kitu ambacho kinatolewa kwa ajili ya huduma hii, kila pesa yote ambayo inatumiwa kwenye huduma hii yote huwa inaenda kwa huduma hii. Mkiangalia somo ambazo tumeanza nazo au ukiangalia maujumbe ambazo nimeanza nazo kibinafsi, ukiangalia kwenye vibambazi kulikuwa uchafu, kulikuwa nini, lakini hivi imekuwa yani muonekano wa Mlima Ukweli imeanza kuongezeka vizuri na vizuri zaidi. Na Mungu akitusaidia mwaka huu pia, akitusaidia jengo, tutakuwa vizuri zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuwe na umoja katika kuendelezea Injili. Ninasema kikitu kwa uhakika. Sisemi kikitu kwa kunisaidia mimi, hapana. Ni kusaidia huduma ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wengi wamepotoshwa, watu wengi hawamjui Mungu.
Na watu ambao wana kweli ndani yao hatuwajui, hatukuwajua. Kuna manabii wengi sana ambao wamekuwa kwenye nchi yetu ya Kongo huku Fizi, lakini hivyo wamefariki hata kuwajua, wengi wao hamwajui, lakini walifanya miujiza mikuu sana. Walifufua wafu kupitia jina la Yesu Kristo, waliponya vipofu kupitia jina la Yesu Kristo, lakini nikisema majina yao hamuwajui. Wanajulikana kule Kongomani basi. Kwa nini? Ile quality ya support haikukuweko. Tuwe na support ya kiroho, tuwe na support ya umoja, ndugu wapendwa, na mtaendelea kuona kweli Mungu anaendelea kumimina watu kwenye mlima wa ukweli. Ninaamini mwaka huu Mungu atamimina watu wengi sana kwenye mlima wa ukweli. Watu wengi watafunguliwa kwenye mlima wa ukweli, watu wengi watapokea nguvu, watu wengi watapokea macho ya kuona, watu wengi wataelewa uungu wa Kristo, watu wengi sana, wengi trepatendarakai. Na wewe ambaye umefaidika kuwa hapa malimbuko ya kwanza kwanza, usiachie huduma hii iende pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo ni Okadas, kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Tutaanza na kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wake wa 16. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yanafaa sana. Upekatendela. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako Bwana wa majeshi, kamwe haujawahi kuniacha peke yangu. Usiniache Bwana, hapa ninakuja nilishe kondoo wako, ninyenyekeze ili nipate kukupokea zaidi. Jitukuze ndani yangu, o Yesu wa Nazareti, jitukuze o pretendenda kandaramase, jitukuze Yawe, jitukuze mwamba, jitukuze kimbilio. Haleluya. Neno inatuambia kwamba kwa hiyo ungamianeni nyinyi kwa nyinyi. Kasoro la kwanza la mtu ambaye Mungu ajibu maombi yake ni mtu mwenye zambi. Unakuja na uchafu mbele za Bwana, wewe unatarajia Mungu atakujibu. Mungu si rafiki ya wenye zambi. Mungu anachukia zambi za wanadamu. Mungu ni rafiki ya watu, lakini sio rafiki ya watu wenye uchafu. Mungu si rafiki ya wachawi. Prekatendekakae. Wakati mchawi alipokea neema na ameokolewa na Bwana, ni neema kubwa sana. Shikilia, shikilia hapo ambapo Mungu amekuweka ndugu yangu, usiachie neema hiyo iende zake. Okay, tenderekae. Ni tatizo kubwa sana na watu wengi. Unataka kumkaribia Mungu lakini unafika mbele za Mungu una vikwazo na watu wengine. Umetukana watu wengine, unacheka watu wengine, unateta watu wengine, unaona kama yule watu wengine wafai, lakini unafika kwa Mungu unataka Mungu akuinue. Asili ya Mkristo ni kujishusha na kujinyenyekea, na sio kujishusha kwa Mungu tu, ni kujishusha pia kwa wanadamu. Kama Yesu alikuwa ni Mungu na Yesu huyo huyo akajishusha kwa Petro, kwa Yohana na akasafisha miguu yao. Sasa wewe ni nani wewe mwanadamu ukatae kujishusha pia kwa wanadamu wengine? Ni aje utamheshimu Yesu ambaye usiyemuona, lakini unakosea adabu, unakosea heshima wale ambao unayewaona? Unafiki, wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki mkubwa. Motenderekalai. Unawezaje ukampenda Mungu lakini haupendi yule ambaye unamuona? Unawezaje ukampenda Mungu lakini haupendi ndugu yako? Wewe ni mnafiki. Tengeneza kwanza na ndugu yako, njoo sasa mbele za Bwana. Una dhambi, ndio maana Mungu ajibu makosa yako. Prekatas. Ndio maana jibu oh, si presekatim oh pret letendatamatis mer ole primeka. Una dhambi nyingi, ndio maana Mungu hajibu mahitaji yako. Kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Sio eti nenda kwa Bwana majeshi omba msamaha. Biblia inaweka wazi, ungama kwanza mbele ya wengine, ungama kwanza na wengine, ungama kwanza. Na toba halali, sitawadanganya ndugu wapendwa, ni toba ambayo umeenda mbele ya watu, unamlilia Bwana mbele ya watu. Wakati Mungu anaona toba kama hiyo, wote saa hiyo ndio inaga toba ya kukamilika. Wote wa mitume wanani wanani, wakati walipokea waumini, wale waumini wote walikuwa wanaungama wazi, walikuwa wanaleta vitu vyao wazi, wanavitupa, wanaviunguza. Wachawi wengi siku hizi wanaungama uchawi wao kisirisiri. Oh, baada ya wiki wanarudia tena uchawi wao kwa sababu hawakuungama toba halali.
Na kwa sababu kuungama toba halali, Mungu akufungua na hivi majini ambavyo vinakusukuma katika uchawi. Una dhambi, ndio maana Mungu hajibu maombi yako. Una dhambi, umekosea mtu, unatukana, umezingizia mtu uongo wote saa kwa ajili yako umefungisha watu, watu wanafungwa kwa ajili yako. Una vikwazo moyoni mwako. Kuna watu ambao wanaenda miaka 20, 50, 80 na vikwazo. Unatarajia Mungu hakujibu, una kikwazo cha huyo muda. Njoo kwa Mungu bila vikwazo. Njoo kwa Mungu umetakasika. Mungu anaona kila mtu, lakini Mungu pia haoni kila mtu. Yaani ni kusema unaweza ukawa unamwona mtu lakini akili yako haiendei kwa huyo mtu. Hivyo pia ndio gisi Mungu anatumika. Kwa wale ambao ni watakatifu, Mungu anawaangalia na macho yake iko wazi, yani kama vile anaweka hivi. Sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo wa Nazareth, na sisi wa bibi harusi yatupaswa tumpendeze Mungu. Unaposoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora wa Sulemani, kitabu kile kinaongelea kuhusu mwanaume na mwanamke na upendo wao, lakini wengi hawajui ya kwamba ule ni Mungu na mke wake ambaye ni wana wa Israeli. Sisi wa Kristo ndiye wana wa Israeli kwenye ulimwengu wa roho au kwenye mfano wa kiroho. Sisi ni mfano wa wana wa Israeli, kwa kuwa sisi nao pia ni malimbuko za Bwana wa majeshi. Sisi wana wa Israeli. Sasa wewe kama una mchumba au unataka kuoa, utaoa mwanamke ambaye hapendezi na vile ambavyo haupendezwi navyo. Unaenda kwa mwanamke ambaye anapendezwa na wewe. Kama wewe ni mwanaume ambaye umeokoka, unamjua Yesu, hautaenda kwa kahaba, unaenda kuoa kahaba. Utatafuta mwanamke ambaye anatulia. Na hiyo Mungu naye pia ni kama mwanaume ambaye ameokoka, anatafuta mwanamke ambaye ametulia. Katika kanisa sisi wote ni wanawake, wao ni wachungaji, wao ni walimu, wao ni manabii. Sisi wote ni wanawake. Naye Mungu anatutafuta sisi sasa, ni aje tutampendeza? Yaani ni aje, ni aje, ni aje. Yaani Mungu kila siku anaangalia ni nani ambaye anampendeza, anachagua. Mungu anaangalia, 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 anachagua. Mungu anaangalia, anachagua. Ndio maana mnaweza kuwa watu 100, lakini kati ya watu wote 100 ambaye amepokea baraka ni mtu huyo mmoja, ambaye amepokea jibu ya mahitaji yake ni mtu huyo mmoja, kwa sababu mtu ule hakukuwa na vikwazo ndani yake, hakukuwa na watu wengi pia waponi kwa sababu wanakataa kusamehe. Yaweza kuwa haujapokea mtoto kwa sababu haujasamea. Yaweza kuwa wote kandara pasandara, watoto wako wote wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na wote ni kama vile umezaa jaribu, ni kwa sababu haujasamea. Yaweza kuwa huduma yako haizai matunda, ni kwa sababu haujasamea. Unapokuwa mtu wa kusamea, unapokuwa mtu wa kusahau, unapokuwa mtu wa kudharau, Mungu naye pia anakuwa mtu wa kukusikiliza. Unapokuwa mtu wa kuwekea kila kitu moyoni, Mungu anaenda anazuia sikio lake. Lakini unapokuwa mtu wa kudharau matendo mabaya waliokufanyia, Mungu anaenda anafungua, anafungua. Kuna watu ambao wako karibu na Mungu kiasi hiki. Yaani kila kitu ambacho wanasema Mungu anakisikia na anakitenda. Kila kitu. Kuna watu ambao wanafikia hivyo viwango. Ni wakati unaishi maisha ya kutengeneza. Hizi ni mastep pia. Hauwezi ukaskip matengenezo unaenda kwa hitaji. Tengeneza kwanza, alafu sasa unaingia kwa vingine. Hizi ni mastep. Kuna step tatu kubwa ambazo nitawapa hapa, ambazo zitawasaidia katika kumtafuta Mungu. Pia wengi hawajapokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawapendi kusamea. Kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu, tena yanafaa sana. Maombi ya mwenye haki yana nguvu, inamaanisha yana kibali. Una haki mbele za Bwana, una haki. Watu wengi wanafika kanisani nyuma. Sasa wengi wakifika kanisani, wanafika kanisa dakika 30 imepita, anashuka kwenye magoti eti anaomba Mungu msamaha bila takachozi kutoka. Tuna nyakati ambazo watu wengi unakuta kanisa nzima ya watu 100, 200, Hata mmoja kulia wakati wa msamaha. Msamaha gani huyo kama sio uongo mtupu? Unawezaje ukalilia Mungu Bwana nisamehe na usitoe machozi? Kwa sababu Roho wa Mungu huwa anasaidia mtu katika maombi. Na wakati unamwomba Mungu msamaha, Roho wa Mungu huwa anakukumbusha ni mangapi Bwana amekusamea. Huwa anakukumbusha uzito wa neema. Wakati unaelewa uzito wa neema, hauwezi ukaenda siku bila kumlilia Bwana wa majeshi. Hauwezi ukaenda ibada nzima bila kumlilia Bwana wa majeshi. Ila kuna watu ambao mchumba wao anapowaacha wanalia sana, lakini kuja kwa Mungu kuomba msamaha hakuna chozi hata moja. Kuna watu ambao wakifukuzwa kazi wanalia sana, lakini kwa Mungu kuomba msamaha hawalia hata kidogo. Petro alilia baada ya kumkana Bwana Yesu mara tatu. Alilia ni kwa sababu alikuwa anaelewa ugumu, umuhimu wa kumjua Yesu Kristo, alafu tena umkane mara tatu. Alikuwa anajua uzito wa msamaha. Na nitawaambia kitu kikubwa sana. Petro angelilia, hangelisamehewa. Se. Roho wa Bwana yu juu yangu. Meme nasi. Petro angelilia, hangelisamehewa. Wewe naye unaenda mbele za Bwana, haujali, yani kuna tangu okoke haujawahi kulilia Bwana heti akusamehe. Wewe naye umeokoka, unajidanganya. Haujaokoka bado. Okatetetete tandara tatata talamate salamate laiseka. Bwana jitukuze zaidi. Maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yanafaa. Wewe una haki mbele za Bwana. Kinafika kanisani dakika 40 zimepita, helo nalo kinaenda kumsifu Mungu. Acha ujinga, acha unafiki. Umefika nyuma kanisani, hauna sababu nzuri ya kufika nyuma kanisani. Unatoka mapema kanisani, unasinzia wakati mhubiri anahubiri. Yaani hapo umekosea Mungu kwanza muda wake, umekosea Mungu neno lake, umekosea Mungu pia muda wake. Hapo tena kanisani wewe ni fujo tu. Wewe naye Mungu hawe na kujibu maombi yako. Mungu sio mpumbavu heti Mungu atajibu maombi ya ujinga. Te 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 te. Tengeneza njia zako wewe mwanadamu. Tengeneza njia zako kwanza. Kama ulikuwa mtu wa kusinzia kanisani, acha kusinzia kanisani. Lilia Mungu akubadilishe. Kama mtu wa kufika fika nyuma ibadani, acha. Pata tandaraka. Uwe mtu wa kufika mapema. Mungu ana haja sana na watu kama hao. Mungu ana haja sana na watu kama hao. Kuna watu ambao wako hivi na Mungu. Wanaposema kitu Mungu yuko tayari kutenda. Seprete. Haleluya. Matana sindra kalasim. Yohana sura ya 9 mstari wake wa 31 nasema ya kwamba tunajua ya kuwa Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Tunajua. Ni jambo ambalo liko wazi. Biblia nzima inaweka wazi ya kwamba Mungu hasikilizi wenye dhambi. Sasa watu wengi kwenye kitu hiki huwa wanafikia maswali ambayo yani maswali za kiupagani, maswali za kishetani shetani. Oh, kama Mungu asikilizi wenye dhambi, kwa nini sasa kuna matajiri wa ulimwengu ni watu ambao hawamjui hata Mungu? Oh, lakini sasa ule tajiri ameomba ule tajiri wake. Unajua kama ule tajiri amepata utajiri wake kupitia njia gani? Ule tajiri haujui kama yeye naye ana makosa ndani ya maisha yake. Wakati tulikuwa tunakuja huku ma nchi za kigeni, Marekani, Uingereza, tulikuwa tunadhani labda hakutakuwa matatizo tena. Kumbe huku kuna matatizo zimoja za hatari. Kuna manunguniko, manunguniko yako mahali popote pale. OTC, majaribu yako sehemu zote zile. Kuna watu ambao wanadhani labda Marekani ni kama kufika mbinguni. Oh, la sadri. Mbingu ya Bwana majeshi hailinganishwi hakika. Bwana sikilizi maombi ya wenye dhambi. Liko wazi sana.
Oh, mbona sasa Mungu anasikiliza maombi ya wasanii? Wasanii mbona wanaishi maisha mazuri? Unajua kwa hakika wanaishi maisha mazuri. Sura ya watu inaweza kuonekana labda wanaishi maisha, anaishi maisha mazuri sana, lakini kumbe maisha yake ya kiundani analia usiku. Kuna watu ambao wamepata utajiri wao kuzimu, lakini wana mikataba. Unakuta ana nyumba kubwa, ana nyumba, ana magorofa, lakini amepewa mkataba wa kulala chooni. Yaani mchana mzima atashindia nyumba hiyo, atakulia ndani ya nyumba hiyo, lakini kulala anaenda kulala chooni. Okanadara. Lakini nyumba ambayo ulipata kwa kupitia Bwana majeshi, oh, utalala kwenye kitanda na utalala kwa raha na kwa furaha. Mtoto ambaye ulimpata kupitia Bwana majeshi, utamkuza kwenye furaha, utamkuza kwenye njia ya kiroho. Lakini mtoto ambaye umempata kwenye njia ya kiujinga, ya kiuchawi, mtoto huyo mara nyingi ni jini ambaye amechukua umbili ya mtu. Tekandarasatenerapatas mola primete. Tunajua ya kuwa Mungu hawasikilizi wenye dhambi, na watu wengi wanajua kitu hiki. Sasa kama unajua Mungu hawasikilizi wenye dhambi, kwa nini hata uende mbele za Bwana majeshi wewe unaenda kurukaruka, wewe unamtukuza ukingali na vikwazo ndani yako haujatengeneza na yeye? Oh, swali linaweza kuwa nitafanyaje mtumishi wakati ule ambaye nilimkosea yuko mbali na mimi au hataki kuongea na mimi? Nenda mbele za Bwana, mlilie Mungu. Toba ya halali ni ya machozi. Tetete kandaramas. Haujamtolea Mungu machozi tangu uokoke au hujaokoka, unajidanganya na wokovu hiyo, unamchezea Mungu tu. Lakini huwasikiliza wote wanaomcha na kumtii. Unapomtii Mungu utachelewa chelewa ibadani? Hapana. Unapomtii Mungu utakuwa mtu wa machokozi, utakuwa mtu wa kutukana, utakuwa mtu wa matusi mdomoni mwako, utakuwa mtu wa kulewa lewa, utakuwa mtu wa ukahaba, utakuwa mtu wa tamaa. No, haiwezekani. Unapomtii Mungu unaogopa kila kakitu ambacho ni kabaya, kila kakitu ambako akaendani na Mungu unakaogopa. Sitaki kukaona, sitaki, sitaki, sitaki. Anayemtii Mungu aweze akaenda anaoa kahaba. Anayemtii Mungu aweze akaenda anaolewa na jambazi. Unajidanganya. Rekas. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Isaya 59 mstari wake wa pili. Maovu yako ndiye ambaye anamtenga Mungu. Unatarajia Mungu awe karibu na wewe, kwa sababu Mungu kukubali maombi yako ni alama ya Mungu kuwa karibu na wewe. Ni hivi: zambi, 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 utakatifu, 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 utakatifu. Na wakati unaishi maisha matakatifu kwa ukamilifu mkubwa sana, jambo ndogo sana utaenda siku bila amani. Kikwazo kidogo sana utaenda siku bila amani. Utataka ni lazima kwanza utengeneze na Mungu, ni lazima kwanza utengeneze na mtu huyo. Watu ambao ni watakatifu wa Kristo, ambao wanamcha Mungu kwa kumtii, hata kama ni eo ndiye ambao wamekosewa, wataenda kwa mtu huyo na watamuomba msamaha. Huyo ndio Kristo halali. Mola temasandre matas. Isaya 59 mstari wake wa pili. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha nyinyi uso wake ili asisikie. Lakini Mungu anasikia, ila hata kujibu, kwa sababu hakujibu ni sawasawa na yeye hasikii. Okadramatai. Anasikia maombi yako, lakini maombi yako yananuka. Ni kama vile haujanawa mdomo wako, unaenda wewe kuchumbia mwanamke. Mwanamke atakukimbia siku hiyo ya kwanza, atakudharau. Mungu naye hivyo hivyo. Watakatifu ni wale ambao wameosha midomo yao, wanakuja kwa Bwana majeshi, nao wanamlilia Bwana, atawasikiliza.
Atawasikiliza. Inaweza kuwa hata kupa jibu, lakini atakusikiliza. Na tena Mungu inaweza kuwa hakukupa jibu, lakini ameandaa jibu. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba Mungu huwa anaandaa jibu pia. Mungu sio mpaka kujibu hapo hapo. Uwe na moyo unyenyekevu na kumngojea Bwana. Biblia inatuambia kwamba ngojeni Bwana. Naam, piga moyo konde, ngojeni Bwana. Ngojee Yesu Bwana. O kadrasali, yana tatatata. Ngojee Yesu Kristo wa Nazareth. Hauwezi ukapokea neema ya Mungu, hauwezi ukapokea nguvu za Mungu, hauwezi ukafunguliwa na Mungu. Unashindwa kumngojea. Mwezi na tatizo, tayari umeanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mwezi na tatizo, tayari umeanza kuplan masafari ya kuama, unataka kwenda kutafuta manabii masehemu mbalimbali. Mwezi mmoja tu na tatizo, wote kasa. Mbona tuchukua muda kwanza mwenyewe unamuomba Mungu? Chukua kwanza muda wako mwenyewe unamuomba Mungu. Sio kwa wiki kamoja na tatizo tayari umeanza kutafuta watumishi wa Mungu. Omba kwanza Mungu wewe mwenyewe. Watu wengi wanashindwa, yani wanashindwa kabisa kumheshimu Mungu. Alama ya kunyenyekea na kuungama dhambi zako, yani kuungama dhambi zako kwenye njia ya olatras, unalia mchumba wako alipokukataa ulilia, lakini unapofika mbele za Mungu unashindwa kulia. Kuna watu watapoteza, watu ambao wanaishi Tanzania, utakuta shilingi kadhaa tu, pesa kadhaa tu, wanalia machozi, lakini mbele za Bwana hakuna kulia. Pata narikai, unafiki mtupu. Wewe unampenda Mungu, unapenda hela kuzidi Mungu, eti wewe naye Mungu atajibu maombi yako. Acha unafiki ukaras. Sababu kubwa ya pili inayotuma Bwana majeshi asijibu watu au Bwana majeshi asijibu maombi yako. Isaya 40 mstari wake wa 29. Huwapa nguvu waliolegea na huongezea nguvu za wadhaifu. Huwapa nguvu waliolegea na huongezea nguvu za wadhaifu. Unakataa kumtafuta Mungu katika udhaifu. Sababu kubwa sana ya pili, baada ya kutengeneza na kuungama, sahau sasa udhaifu wako. Sahau udhaifu wako. Kama wewe ni una udhaifu wa kuomba, unaomba kadakika kamoja hapo imetosha. Sahau ule udhaifu. Omba, omba, jikaze, jisukume, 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 jisukume. Kama una udhaifu wa magonjwa, sahau magonjwa hiyo. Elewa ya kwamba Zaburi, kitabu ya Zaburi, kuna zaburi nyingi ambazo Daudi amemsifu Mungu, lakini alikuwa anakimbizwa na Sauli. Na hata somo lililopita kuhusu Paulo na Sila, walikuwa wanamsifu Mungu lakini walikuwa wamefungwa. Ukatatata utenderatemathese. Sio wengi ambao wanaweza kumsifu Mungu na wakati wanafungwa, wengi wataanza kumlaani. Unashindwa kumwomba Mungu ukas na udhaifu. Idra pai lotese mwanadamu taila mandri asali triai mwanadamu mwanadamu no ladise aliline alalai lalai mwanadamu wewe mwanadamu natri ai sahau ugonjwa wako unapofika mbele zangu motresa unapofika na matumaini na imani ya kwamba mimi Mungu nitatenda kwa furaha motetetetete bila manunguniko ya kwamba una vikwazo, ya kwamba una mateso, ya kwamba otetetetetetete sabritandara una maumivu, mimi Mungu nitakujibu, mimi Mungu hata nitakuponya bila hata wewe kuniomba. Bwana, nashukuru kwa sauti yako. Kuna watu ambao wamefunguliwa hawajaomba hata Mungu, walikuwa wanamsifu tu na wakafunguliwa. Kuna watu ambao wanatafuta Mungu na wana matatizo. Oh, ni katras. Ni jambo ambalo sipenda kuliongelea sana, lakini mimi nina tatizo la mguu, ila ninaombea watu na wanapona. Sitrepai.
Nina tatizo lakini ninaombea watu na nafunguliwa. Ninaombea viwete na wanapokea nguvu. Ninaombea sai, lakini mimi nina tatizo hilo hilo. Ni kwa sababu udhaifu ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Lakini ukichunguza vizuri kwenye video za Mlima Ukweli utaona ninaruka ruka, ninaruka ruka, ila pale niko kwenye maumivu. Hiyo ndio siri ambayo nitawaambia. Niko kwenye maumivu na kuna mara nitakuwa kwenye maumivu makubwa sana, lakini hautajua. Mdomo wangu utakuwa na furaha tu. Ni kwa sababu unapomjua Mungu na unapokuwa na ile imani kubwa sana, unapokuwa na ile furaha kubwa sana, ni lazima Mungu atatenda tu. Madokta mimi wamenipaga muda kadhaa eti ya kwamba itabidi mguu autoe hivi na hivi hivi na hivi, lakini nikingalieko na huyo muda wao hutafikia. Watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini unakataa kuacha udhaifu wako. Ni aje Mungu atasikia ombi yako wakati unakuja, yani unaingia kanisa, yani unakuja kwanza kwa hata anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ana kipawa kikubwa sana cha uponyaji, lakini unakuja kwake, wazo yako yote wewe ni kwa yale magonjwa, magonjwa yangu, magonjwa yangu, magonjwa yangu. Sio hata oh, hapa nimefika kwa mtumishi wa Mungu tayari hapa nimepona. Unapokuja na hiyo imani, basi umepona. Kuna dada ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la tumbo, yani tumbo ikimshika, ila sikukuwa ninajua. Nimejua dada huyu ni kingali mambo ya kijambazi na mara alikuwa anatununulia, tutakuja tunamsumbua sumbua, mara tununulia chakula tunaenda hivi na hivi, lakini sikuwa najua kwamba alikuwa na tatizo ya tumbo. Sasa baada kumepita miaka kadhaa tangu tunajuana na nini, akaja kujua, akaja nikaongea naye siku moja, akaja kutambua kumbe mimi naye nina vile vipawa, kwa sababu ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mtu ambaye anaokoka, lakini kama vile ameacha ukovu kidogo, yani kama vile mambo ya kiroho tena kuwa nayo sana kivile. Kuna siku sasa akanitafuta, kwa sababu kuna siku nikamfunulia mambo kuhusu nini na nini na nini na nini, nikamfunulia akarizika, akasema kumbe kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa kuna siku tatizo ile kamjia tena, yani ilikuwa tumbo ikimfinya, itakuwa vile yani pumzi inaenda, itakuwa vile anakaribia kifo. Sasa siku hiyo ananipigia simu analia. Mama yake pia, yani mama yake iko njiani, yeye analia kabisa. Nikamwombea kwa kumepita dakika hizo 5 akafunguliwa. Lakini nilipokuwa ninamwombea nikaona mlikuwa nyoka ndani ya tumbo yake. Nikamwambia uje na ufunguliwe. Alipofika tu nalifunguliwa. Yani kuna tofauti kubwa sana, lakini kuna wengine watu hapo ningewaita wangefika hapa, akili yao yote ingekuwa kwenye magonjwa yao. Akili yako isiwe kwa magonjwa, akili yako iwe kwa zile nguvu za Mungu ambazo ziko hapo. Na baada pia unapoomba Mungu msamaha, wakati Mungu ametakasa, au kama kuna nabii, mara nyingi wakati mnaomba msamaha, Mungu huwa ana taarifa ya kwamba nimewatakasa wanangu. Mungu huwa sauti ya Mungu huwa inashuka, ninawajulisha kwamba nimewatakasa. Kama bado Mungu hajawatakasa, Mungu atawajulisha. Mungu atawaambia kuna watu kadhaa hapa ambao wana tatizo hivi na hivi na hivi, itabidi watengeneze. Au wa vijana wa hapa bado hawajatengeneza hivi na hivi. Baada umetengeneza, wakati Mungu amekubali, sahau kwanza vile vile vilivyopita, kwa sababu huyo nao ni udhaifu. Hapo uko huru. Lilesa Bwana na moyo wa kupokea. Hawezi ukapokea na wakati hujajiweka kwenye sehemu ya kupokea. Sasa wakati kwenye sehemu ya kupokea, mawazo yako pia nayo itakuwa kwenye matatizo yako, itakuwa pia kwenye tumbo yako inauma, itakuwa pia kwenye tumbo yako ina njaa. Wote saa huduma zetu za Mlima Ukweli kila siku ya sita tunakuaga tuko ndani ya kifungo, na najua hizo ndio huduma pia nyingi sana za maombi. Ni kwa sababu wakati unafika kwenye ibada uko ndani ya kifungo, Mungu huwa anatenda zaidi. Unakuja kwenye ibada na lutumbo lako hivi lunashiba na ugali, wewe nao unakuja kumlilia Mungu, unakuja kumlilia Mungu. Mungu mara nyingi asilimia kubwa atajibu huyu ambaye amekuja na njaa. Hiyo ni ishara kuonyesha kwamba oh, mwanangu una njaa lakini unanionyesha upendo. Huo sasa unajiuliza na wewe.
Ninakosea kitu gani hapa ambacho kitatuma Mungu ananiona mimi ninampenda sana? Ni yupi ndiye ambaye anakupenda sana? Ule ambaye ametoa 1000 kulipia basi ili aje kuona, au ule ambaye ametoa 100 kulipia basi ili aje kuona. Lakini wakati walimwomba 1000 alikataa kuitoa 1000. Ni yule ambaye amekutolea 1000. Mungu naye hivyo anatumika hivyo hivyo. Ni yule ambaye yuko tayari kumtolea Mungu vingi ndiye ambaye Mungu hatatumika naye. Mungu asikilize maombi ya wenye dhambi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya 40:29, huwapa nguvu waliolegea na huongoza nguvu za wadhaifu. Prekatetetete. Udhaifu wako ndiye ambaye Mungu ataupa nguvu. Tena wakati uko katika kifungo na wakati umesahau njaa hiyo, mtu huwa na nguvu zaidi na wakati hata alikuwa na shiba. Oh, huyu ni kweli hakika. Sahau udhaifu wako, sahau magonjwa yako, sahau mateso yako, sahau olelase na manai na sahau vile ulivyoviacha nyumbani kwanza. Unapofika jiweke sehemu ya kupokea. Hauwezi ukapokea na wakati hujajiweka katika sehemu ya kupokea, unajidanganya mwenyewe. Sasa kuna watu ambao watakwambia kuna somo fulani ambao kuna kanisa ambayo nimekuwa, alafu kuna mchungaji ambaye akahubiri kuhusu maombi ambayo yanamshtua Mungu. Maombi ambayo sasa baada ya kuhubiri hayo maombi, kibinafsi mimi nimependaga hayo mahubiri. Na kukaja wengine mtumishi wa Mungu ambaye akasema eti ni kama vile amemshusha kidogo, kusema maombi hauwezi kufundisha mtu kuomba, huyu ni roho wa Mungu ambaye anafundisha, ni somo ambalo hauwezi kufundisha hili somo. Najua watu wengi mtakuwa mnajiuliza sana, lakini hili somo kama vile anashusha huyu mwingine, lakini ule mtumishi ambaye alikuwa anamshusha alikuwa anakosea. Maombi pia unaweza kufundishwa. Ndio maana Yesu alifundisha mitume wake, alifundisha basic ya kuomba, alifundisha order ya kuomba. Yohana alifundisha watumishi wake kuomba. Itaweza kufundisha kuomba. Oh, itapaswa ufundishwe kuomba, itakupaswa au usikie wengine wanaomba, alafu ndio utaelewa, oh, hivi ndio maombi huwa yanaombewa. Sasa naye ndio utaelewa. Nami leo nakufundisha sasa kuomba. Nakufundisha kuomba ni aje Mungu atajibu maombi yako. Trepas alemandre kata. Maombolezo sura ya 5 mstari wake wa 3 hadi 4 nasema ya kwamba tumekuwa yatima wasio na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Ni lazima tununue maji tunayokunywa, kuni zetu zapatikana tu kwa kununua. Kitabu cha Maombolezo ni Yeremia wakati wana wa Israeli wamehamishwa Babeli. Olalas. Mungu ameenda muda mrefu anawaonya, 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 anawaonya. Anawaonya, anawaonya, anawaonya. Wafalme wote wa Israeli walikuwa wanamdharau Yeremia, wanampiga, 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 wanampiga. Wanampiga, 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 wanampiga. Mwishowe kila ambacho chote ambacho Yeremia alikuwa anatabiria kikatokea. Sasa ni maombolezo ya Yeremia kwa wana wa Israeli. Wamebaki kama wayatima, wamebaki kama nini? Wamebaki kama nini? Lakini kwenye huyu mfano sisemi ya kwamba muwe kama huyu Yeremia. Ninasema usiwe mtu ambaye unakuja kwa Mungu hivi. Usiwe mtu ambaye unakuja kwa Mungu hivi. Unaweza kuomboleza kwa Mungu kwenye njia ya mahitaji. Hii ni hitaji. Hii ni hitaji. Lakini moyoni mwako usiwe na moyo, usiwe na akili ambayo imefungwa fungwa na vitu kama hivyo. Tumebaki mayatima, tumebaki hiki, tumebaki hiki. Ndio maana inafikia hata wakati Yeremia analaani tumbo ambayo imemzaa. Hata Ayubu pia amefikia wakati naye akalaani tumbo ambayo imemzaa. Kwa nini? Kufika mbele za Bwana na una manunguniko, kufika mbele za Bwana na una udhaifu, alafu udhaifu huyo unauweka wazi ndani ya akili yako. Wakati una udhaifu, ficha huyo udhaifu, Mungu atakuponya. Unaweza kumwambia mtumishi wa Mungu, ndiyo nina udhaifu wa hivi na hivi, lakini ule udhaifu wewe ndani yako wewe usiwe wazi sana, usikusumbue akili mpaka unafikia hatua aulali usiku kwa sababu ya udhaifu huyo unaofikiria sana. Rakatendereka. Bwana Yesu aturehemu sana.
Mungu nipe maarifa mengine zaidi ya kulisha kondoo wako. Usiwe kama Yeremia katika kitabu cha Maombolezo. Usiwe unakuja kwa Mungu na maombolezo. Inaweza ikatuma Mungu anaona kama vile wewe unaona hawezi akajibu. Mtu ambaye anakuja kwa Mungu, usije sana na vikwazo vingi sana. Uje kwa Mungu ya kwamba una vikwazo, lakini unaamini atatenda. Mungu, nimebaki yatima, lakini ninaamini utatenda. Ninaamini utanipa haki yangu. Mungu, sina mahali pa kuelekea, sina chakula cha siku ya leo, lakini ninaamini utanilisha. Katika kitabu cha Amosi 7 mstari wake wa 3, tutaanza sura ya pili mstari wa 2. Wakati nzige walikuwa wamekula mimea yote ya nchi, nililia kwa sauti kuu, Bwana Mwenyezi, samehe. Je, Yakobo atawezaje kuendelea kuishi? Yeye ni mdogo sana. Kwa hiyo Bwana akagairi. Kisha Bwana akasema, hili halitatokea. Oh, Katras, mfano mzuri sana wa kuomba. Alikuja kwa imani mtu huyu Amosi. Alikuja kwa imani. Yakobo ataishi aje? Yaani anakuja kulaumu Mungu. Katresa madras. Malalasi maniai. Yani ni somo nzito sana kuhusu kumlaumu Mungu. Ni cha kushangaza, Mungu huwa anajibu sana lawama. Lakini hajibu lawama za wenye dhambi, hujibu lawama za wenye haki. Kwa nyinyi ambao yani Mungu amewaahidi vitu kadhaa lakini bado hajatenda, muna haki ya kumlaumu. Ndio maana Musa alilaumu sana Mungu. Lakini wakati Musa alilaumu Mungu, alikuwa pia na ile imani ya kwamba Mungu atatenda. Mungu anatenda kupitia imani ndani ya lawama yetu. Kwa sababu unapolaumu mtu, yani unatarajia mambo makubwa kupitia huyo mtu. Uje kwa Mungu umetarajia mambo makubwa. Sahau kwanza yale manunguniko, tarajia yale mambo makubwa. Aola tasa madrakasini. Wakati nzige walikuwa wamekula mimea yote na nchi, nililia kwa sauti kuu, Bwana Mwenyezi, samehe. Aha. Usije kwanza kwa Bwana na bado haujatakasika. Tusamehe Yesu, tumekukosea. Mola lasi. Je, Yakobo atawezaje kuendelea kuishi? Yeye ni mdogo sana. Mungu, Yakobo ni mtoto wako, unawezaje ukamwacha hivi? Nenda kwa Bwana. Bwana, mimi ni mtoto wako, unawezaje ukaniacha hivi? Lakini usije kwa Bwana ya kwamba Mungu umeniacha hivi. Ni kama vile unaomba kwa Mungu vile tayari ameshindwa. Hajashindwa. Mlaumu Mungu kwenye njia ya kwamba hajashindwa. Kuna lawama tofauti. Kuna lawama ya kulaumu mtu kama vile tayari ameshindwa, lakini kuna lawama ya kulaumu mtu ya kama vile hajashindwa bado, ila tu mateso yake sasa hivi ni mazito. No, tresa, nataka nitafakari kuhusu siku nililaumu Mungu. Bwana nikumbushe, najua mara nyingi tu nimewahi kulaumu Mungu. Oh lalas. Nilikuwa ninalaumu Mungu sana kwa yeye kutokutimiza ahadi yake. Hosi mekala. Siku nilikuwa nilaumu Mungu ilikuwa ni masiku ambazo nilikuwa natabiriwa sana kuhusu huduma yangu. Sasa wakati nimetabiriwa, nikatabiriwa kwamba Bwana yuko tayari kusema na wewe. Pia nikatabiriwa kwamba Bwana yuko tayari kukupa jicho la kuona. Nimeanza kumlaumu Mungu. Bwana, umetuma kwa manabii, nipe sasa jicho langu, nipe sasa karama yangu, nipe sasa Bwana vipawa vyangu ambavyo umeniandalia, nipe Bwana majeshi. Nimekuwa ninalaumu Bwana kwa imani, lakini pia nilikuwa ninalaumu Bwana, ninatumaini ya kwamba Bwana atatenda. Ndio maana nilikuwa nasema mimi kwenye hii huduma sikuwa natarajia kwamba Mungu atanipa vyote vipawa kwenye huu umri. Nilikuwa natarajia labda miaka 30, 40. Hiyo ndio kabisa imani yangu. Lakini isipokuwa hivyo, nilikuwa na ile tumaini ya kwamba Mungu atatenda tu. Yaani isipokuwa nilikuwa na imani ya kwamba atatenda miaka 40, sikuwa ninaona labda eti itakawa sana. Yaani muda hakuwa unanichukua akili. Unapokuja mbele za Bwana, muda usikuchukua akili. Unapokuja mbele za Bwana, madhaifu yasikuchukua akili, maumivu yasikuchukua akili. Hacha Hacha, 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 tupilia mbali kabisa. Yaani uone kama vile udhaifu ni nyingine silaha ya kupokea nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Ona udhaifu wote kama ni silaha ya kupokea nguvu. Watu wengi wanashindwa kuja mbele za Bwana na udhaifu. Umepigwa kaoma kidogo, eti siwezi kuja kanisani. Kaoma tu. Wiki mbili zilizo nimepigwa homa wiki mbili mfululizo hapo. Ndani ya homa tuliombea wagonjwa na wagonjwa wote walipona. Nilikuwa hoi kabisa. Na hata vile ukiziangalia hapa niko hoi. Lakini tuliombea wagonjwa na Roho Mtakatifu ameshuka na akaponya wagonjwa wote. Imani, kusahau udhaifu. Sahau udhaifu wako wewe mwanadamu unapokuja mbele za Bwana wa majeshi. Unaweza kuja mbele za Bwana wa majeshi na udhaifu, lakini sahau huyo udhaifu. Weka mawazo yako yote na moyo wako wote kwa matendo ambayo Bwana atakufanyia kupitia huyo udhaifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 10. Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unapofika ibadani unatafuta haki. Unaposhuka kwenye magoti na kuomba unatafuta haki. Unaposoma neno maandiko matakatifu unatafuta haki. Heri yao wanaotafuta haki na mateso. Heri yao wanaotafuta haki na kudharauliwa. Hao ndio ambao wataona ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni pia matunda yake yaonekana hapa duniani. Matunda ya ufalme wa mbinguni yanaonekana hapa duniani. Ni ulinzi, ni nguvu, ni baraka, ni ushindi, ni mamlaka. Matunda ya ufalme wa mbinguni yanaonekana pia hapa. Usije mbele za Bwana majeshi, lakini akili yako yote ni kwa hayo mateso, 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 manunguniko, manunguniko. Weka mateso nje, weka majaribu nje, weka Mungu katikati. Sio vibaya kumlilia Mungu na mateso yako, lakini weka Mungu katikati. Ndio nimesema usiwe kama Yeremia katika kitabu cha Maombolezo. Usiwe kama Yeremia katika kitabu cha Maombolezo. Yeremia alikuwa ni mtu ambaye amepigwa sana na mateso na mateso yakaanza kumvika. Si eti kwamba alifanya dhambi. Hapa tu niko ninawaambia kuhusu siri ya Mungu kupokea maombi yako na kuyajibu. Si eti kwamba Yeremia amekosea kwa sababu alimlilia Mungu na mateso yake. Lakini mtu ambaye angeenda kwa Mungu, Mungu tumebaki mayatima, tuletee wazazi. Oh, huyo mtu angepokea kibali kikubwa sana kwa Mungu kuzidi Yeremia ambaye amelaumu Mungu tu na malawama za tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Usiwe mtu wa kulaumu Mungu na malawama, na wakati hauna imani ndani yako ya kwamba Mungu anaweza akaweka jino sehemu ya hiyo pengo hiyo lawama. Lawama ni kama pengo au jaribu ni kama pengo, lakini Mungu ana jino ya kila pengo. Mungu ana jino. Sehemu ambapo kuna kosa, Mungu ana kitu ambacho anaweza akakiweka hapo na ukaenea. Wengi waamini ya kwamba Mungu anaweza kawaeneza. Wengi wanaamini kwamba Mungu anaweza akawakamilisha. Wanawake wengi wanaona kwamba bado hawajavaa vimawigi, hawajapendeza. Mungu anaweza akakamilisha uzuri wako na kukuletea mwanaume ambaye anatulia, mwanaume ambaye atakulinda. Wanaume wengi pia hivyo hivyo. Yaani akili za watu zina akili ambazo zinajisukuma sukuma tu kwa udhaifu, kwa udhaifu, kwa udhaifu, kwa udhaifu, kwa udhaifu, kwa udhaifu. Sahau nakualika mahali esprit mahali hapa, o Yesu Kristo wa Nazareth. Na wala please, step ya tatu ambayo ni kubwa sana, haufunguki. Haufunguki. Bwana Yesu aturehemu sana. Unaweza kweli ndiyo umesahau udhaifu wako, inaweza kuwa ndiyo kweli umeungama dhambi zako, lakini unaposhuka kwenye magoti haufunguki. Unapofunguka mara nyingi utamlili, machozi yatakuja. Yani wakati unakuja kwa kuomba msamaha na kufunguka, machozi yatatoka moyoni mwako, kwa kuwa Mungu atajaza moyo wako na ule uhuru. Uhuru pia huo unaleta ile sensation ya machozi, huo unaleta zile nguvu za Roho Mtakatifu. Motrika. Watu wengi hawajapokea Roho Mtakatifu kwa sababu pia hawafunguki kwa Bwana wa majeshi. Kuna watu ambao wanaweza kuja hapa ibadani, kwa miaka 5, lakini kutakuja mtu ambaye atakuja siku moja, atacheza kwa kufunguka na anapokea roho. No repra. Mungu anatumika na watu. Mose, jifungue mwanadamu unaponitafuta, fungua moyo wako, fungua, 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 fungua mwanadamu, fungua moyo wako. Bwana, nashukuru kwa sauti yako. Baada ya muda mrefu, mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakalia kwa huzuni katika utumwa wao. Walilia na kilio chao cha kutoka msaada kwa ajili ya utumwa kikamfikia Mungu. Wana wa Israeli walifikia wakati wamepigwa sana, ndio wakaanza sasa kulilia Mungu. Wameenda miaka 400 katika utumwa. Inamaanisha wakati katika utumwa miaka 400 yote Mungu hakuwepo. Mungu alikuwa mopres. Mungu alikuwepo, lakini kufunguka kwao ndio ambapo kumekawa. Wamekawa na kumfungukia Mungu ya kwamba wanamhitaji. Wewe naye unaweza kuwa unakawa na kumfungukia Mungu ya kwamba unamhitaji. Funguka mwanadamu, trepas. Funguka, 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 funguka. Les tremadis mananai. Na hata kama umesahau manunguniko, umesahau mateso, lo kasedre mate. Na hata kama umesahau kabisa, umesahau maumivu, ola saa unapomchezea Mungu sasa, chezea Mungu kwa kufunguka. Sahau kabisa, sahau, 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 lola la ili matira. Sahau, sahau, sahau kabisa, funguka. Haleluya. Tripade matime. Ola lisimana. Waamuzi sura ya 3 mstari wake wa 9. Neno la Bwana lasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waisraeli walipomlilia Bwana, yeye akawainulia mwokozi Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu, ambaye aliwaokoa. Waisraeli walipomlilia Bwana majeshi. Kumlilia sio yani, hapa haiongelei kuhusu mpaka machozi, hapana. Kumlilia ni kulalamika, Bwana nisaidie. Bwana, unakuta mtu anaomba Mungu, anahitaji lake, lakini anaomba Mungu kisirisiri. Watu wengi wanaomba Mungu kisirisiri, yaani machoni pa watu hawezi wakamlilia Bwana. Ndiyo, Mungu alituambia kwamba tuombe kisirisiri. Alikuwa anaongelea kuhusu tusiombe ili watu watuone. Yaani tusiombe ili watu watuone. Omba wewe na moyo wako basi. Na hata kama itakuwa ni vizuri zaidi, nenda kisiri, funga mlango wako, omba Mungu atakujibu. Lakini funguka. Mtu ambaye anafunguka mahali ambapo kuna kama ni ibada, je, utatoka kwenye ibada mpaka uende nyumbani ukafunge mlango na utaomba? Itakubidi uombe hapo hapo ibadani. Kama ni muda wa kuombea matatizo mbalimbali, funguka, lilia Bwana, paza sauti, Bwana, nimekosea, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Lakini kuna watu wanaomba Mungu, Mungu unisamehe. Huyo ni unafiki. Mbele za Bwana hakuna aibu. Mbele za Bwana hakuna aibu hata kidogo. Unapoweka aibu mbele za Bwana, unapoweka wasiwasi mbele za Bwana, ni alama za kutokufunguka kwa Bwana. Unaposhindwa kutoa machozi wakati wa msamaha, yani unaona kama kutoa machozi utadharauliwa. Ola tras, unafiki. Funguka, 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 funguka mwanadamu. Funguka, funguka, funguka. Trepali amatri. Unapofika mbele za Bwana majeshi, tengeneza. Nenda tengeneza na watu. Samehe, usahau, sahau waliokutesa. Lebre atidhenaka talmandathira ai. Sahau udhaifu wako. Sahau udhaifu wako. Hata kama umeenda ukaomba msamaha, lakini wamekutukana, lakini wamekupiga ngumi, sahau, wasiwe ndani ya akili yako. Sahau. Prete tete kandara mati salamana na aina aikasi otene madarasa lamai. Bwana kushukuru kwa sauti yako. Ninaomba Bwana, watoto wako hawa umewalisha neno nzuri, upate kuendelea kuwalisha zaidi. Nina imani kubwa hautawaachia, kwa kuwa pengele zitatu ambazo umezitoa zimetoka kwako na sio kwangu mimi. Uwe nao Bwana wa jeshi, usiwaachie hakika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Funguka mwanadamu, funguka we mwanadamu, funguka unapofika mbele zangu, funguka mwanadamu, funguka wewe, funguka. Mbona una aibu unaponichezea? Funguka, funguka, mbona una aibu ya kuomba? Funguka mwanadamu, funguka, funguka, funguka mwanadamu, nikujaze nguvu. Funguka unaponiomba, funguka, sahau, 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 funguka mwanadamu. 3,